Maandiko matakatifu yanasema, basi enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe, na mara baada ya kuwapata wafuasi hawa basi wabatizwe na kufundishwa neno la Mungu. Na hiki ndicho ambacho kinafanyika katika kanisa hili la Tanzania Assemblies of God TAG Mbuyuni lililopo katika eneo hili la Mbezi Juu jijini Dar es Salaam. Kanisa hili liko chini ya mtumishi wa Mungu Mchungaji Joshua Kaduma, na hapo amekuandalia mkutano mkubwa wa Injili, mkutano ambao utaendeshwa na mtumishi wa Mungu Mchungaji Dickson Kaganga, askofu huyu kutoka visiwani Zanzibar. Ni mtumishi wa Mungu ambaye amekuwa akifanya kazi ya Mungu katika maeneo mengi ya Tanzania, lakini pia na nje ya Tanzania. Na kwa wiki za hivi karibuni amekuwa katika mji wa Kilimanjaro, katika mji wa Masama, ambapo mambo makubwa yamefanyika kule. Watu wengi wamefunguliwa kutoka katika vifungo vyao, lakini wengi wakimpokea Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Lakini mara baada ya hapo akaenda katika mji wa Morogoro, mji kasoro bahari kule katika eneo la Mafiga, ambapo matendo makuu ya Mungu yamefanyika huko. Na sasa yuko katika jiji hili la Dar es Salaam, eneo hili la Mbuyuni, ambapo siku 5 za moto injili itahubiriwa mahali hapa. Na mtumishi huyu wa Mungu tayari amekwisha fika katika eneo hili la hapa katika jiji hili la Dar es Salaam, hapa Mbezi Juu. Yuko mahali hapa kuhakikisha kwamba anakuletea kila ambacho ameagizwa na Mungu kukifanya, kama ambavyo nimekuambia hapo awali. Joy Gospel TV tuko hapa kuhakikisha tunakufahamisha wewe yale yote ambayo yatajiri kutoka katika eneo hili la mkutano. Mkutano huu utakuwa live kupitia Joy Gospel TV. Timu nzima iko mahali hapa kuhakikisha kwamba wewe ambaye uko nje ya Dar es Salaam, ambaye uko nje ya Tanzania, unatupata barabara kutoka katika eneo hili la hapa Mbezi Juu Mbuyuni katika jiji hili la Dar es Salaam. Mimi ni Samuel Thomas, lakini nyuma ya kamera niko naye Evans Jacob kuhakikisha kwamba matukio haya yanakujia moja kwa moja kutoka mahali hapa. Mtazamaji wa Joy Gospel TV, hapa ni katika kanisa la Tanzania Assemblies of God TAG VRT. Kanisa hili liko hapa Mbezi Juu jijini Dar es Salaam. Tunakwenda kuzungumza na mchungaji kiongozi wa kanisa hili, Mchungaji Joshua Kaduma. Tuambie ni nini amewaandalia Watanzania katika eneo hili la hapa eneo la Mbuyuni katika jiji hili la Dar es Salaam. Tumsikilize akizungumza na wewe kupitia Joy Gospel TV.
Mimi ni Mchungaji Joshua Kaduma wa kanisa la Tanzania Assemblies of God Victory Revival Temple Mbezi Juu kwa Sanya hapa Mbuyuni. Kuanzia kesho Jumatano, kesho siku ya Jumatano tumekuandalia mkutano mkubwa wa Injili, na ni mkutano wa watu wote wa dini zote wa Tanzania wote mlioko jiji la Dar es Salaam. Tunaye hapa mwinjilisti wetu wa taifa na kimataifa Bishop Dickson Kaganga na timu yake watakuweko hapa kuanzia kesho siku ya Jumatano mpaka siku ya Jumapili, tukimhubiri Yesu ya kwamba ni Bwana na Mwokozi, ya kwamba Yesu anaokoa, Yesu anajibu, Yesu anaponya, Yesu anaweza, Yesu anafungua. Na tunamwamini Bwana, miujiza, uponyaji, baraka zisizokuwa za kawaida zitatawala kwenye viwanja hivi vya mkutano. Hivyo ninawakaribisha wanaume wote, wanawake wote, vijana wote, familia zote. Kesho saa 10 kamili tuko kwenye viwanja na Yesu anahubiriwa hapa Victory Revival Temple, na mkutano huu unaitwa Da Mega Crusade, na ndani yake kuna uponyaji, ndani yake kuna uzima, ndani yake kuna majibu. Inawezekana shetani amekuchezea, inawezekana unajiuliza, una maswali magumu, lakini Yesu ni njia na kweli na uzima, anayo majibu. Karibu kwenye viwanja vya mkutano kuanzia kesho, ukutane na Yesu na upokee muujiza wako.
Mmejipangaje kuhakikisha kwamba mnawapokea wale ambao wataona pengine kupitia television yetu ya Joy Gospel TV, ambao watatamani kufika mahali hapo kwa ajili ya maombezi kutoka mikoani na maeneo mengine? Maandalizi yakoje? Mapokezi yakoje hapa?
Kwanza tunamshukuru sana Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu huyu Bishop Dickson Kaganga kwa maono haya makubwa, vyombo hivi vya injili ambavyo Bwana amemsaidia kuvipata na maono haya, pamoja na Joy Gospel Television ambayo itakuweko hapa kila siku ya mkutano, tuko live. Ni maajabu ya kwamba Bwana anawatumia Watanzania sasa katika kazi kubwa za injili. Tumejipanga vizuri. Mahali hapa kuna Kuna timu za kutosha za kuwakaribisha watu, za kuwaongoza watu, za kuwakarimu watu, na tutatunza shuhuda pia, na shuhuda hizi zitakuwa kwenye Joy Gospel Live. Na kwa sababu tutakuwa live na Yesu anatembea, hata wale watakao kuwa wanasikiliza wakiwa nyumbani, wakiwa kwenye redio, wakiwa kazini, wakiwa popote pale, huko nako miujiza itawafikia. Tumejipanga vizuri na tunayo mawasiliano ya kutosha. Njia za mawasiliano ziko wazi na zingine zitakuwa wazi kwenye television, zingine ziko wazi kwenye matangazo yetu. Utawasiliana nasi na tumejipanga namna ya kukusaidia, namna ya kukuongoza vizuri, na hata ukibarikiwa na kupokea muujiza uweze kuutunza muujiza huo. Ni kweli kabisa, ni kweli, kwa sababu Yesu ni njia na kweli na uzima, na Yesu ni jibu. Yesu ni jibu, Yesu ni njia, anahudumia watu wote popote pale Tanzania. Mtu anayenisikiliza, tuko tayari kumpokea, tuko tayari kumkaribisha. Mahali hapa ni rahisi sana kufika, ukitokea Ubungo unaingia Mwenge, Lugalo, Mbezi ya Mtankibovu, unaingia Masana Hospital, tayari huko Mbezi Juu, highway inayoenda Goba. Ukitokea Mbezi ya Kimara, stendi ya dhamani kule, au kwa stendi ya Magufuli sasa, stendi mpya, nako unafika vizuri kabisa kwenye kanisa letu. Na kwa sababu ya mawasiliano tulionayo, ni rahisi kumpokea kila mtu na kumhudumia. Na kanisa hili liko kwa ajili ya kuwahudumia watu. Kuna waimbaji wengi wako hapa, kuna kwaya nyingi ziko hapa, zitakuwepo wiki hili. Ninawasihi watu, sio wakati wa kukaa nyumbani huu. Kila siku inayo ambayo Bwana atatusaidia kuipata wiki hili, usikae nyumbani, ni mahali pazuri. Hapa pana tamasha la uimbaji, pana uinjilisti, pana miujiza, pana uponyaji, kuna kuinuliwa, kuna kubarikiwa. Yaani sijui nisemeje. Watu wanaenda kubarikiwa kwa namna haijawahi tokea. Waje kwa wingi kabisa. Tutamsifu Bwana, tutaruka, tutacheza mbele za Bwana na tutalisikia neno la unabii kutoka kwa Bwana kwa ajili ya watu wake. Na ndani ya hilo neno kuna majibu, kuna uponyaji, kuna uzima. Biblia inasema Yesu aliponya magonjwa yote, na wote walioonewa na Ibilisi aliwaponya magonjwa ya kila namna, magonjwa yote yote ya kila design. Ndivyo Biblia inavyosema, na tunamtarajia Bwana atahudumia watu pia kwa uponyaji, si tu kwa ajili ya wokovu, watu kuokolewa, lakini na uponyaji. Na huduma ya maombezi itafanyika sana wiki hili kwenye mkutano, tukiombea taifa letu, mkoa wetu wa Dar es Salaam, lakini na wananchi wote wa Tanzania. Si tuko kwa mkutano, lakini pia tunalitakia mema taifa letu la Tanzania. Bwana akalihudumia na kuliponya na kulilinda. Amani tulionayo ikazidi kukaa mahali pake, utulivu tulionao ukazidi kukaa mahali pake, umoja wa nchi yetu tulionao ukazidi kukaa mahali pake, na tunamtarajia Bwana pia kutusaidia hayo yataendelea kutawala. Na nadhani kwa ajili ya amani hiyo na utulivu huo ndio maana tunaweza hata kuhubiri Injili.
Na mtazamaji wa Joy Gospel TV, kama ambavyo umemsikia mchungaji kiongozi wa kanisa hili la hapa Mbuyuni katika jiji hili la Dar es Salaam amezungumza namna ambavyo wamejipanga ama wamejiandaa kwa ajili ya mapokezi makubwa ya mkutano mkubwa sana wa Injili ambao utafanyika katika eneo hili la hapa katika Mbuyuni ni Mbezi Juu katika jiji hili la Dar es Salaam. Hapa Dar es Salaam kuna Mbezi Juu na Mbezi Chini, lakini kanisa hili la mtumishi wa Mungu mchungaji Joshua Kaduma liko Mbezi Juu Mbuyuni hapa jijini Dar es Salaam. Panafikika vizuri kama ambavyo mchungaji amekwisha kueleza. Joy Gospel TV tuko hapa kuhakikisha tunakufikisha wewe kokote kule uliko yale yatakayojiri kutoka katika eneo hili la hapa Mbuyuni katika jiji hili la Dar es Salaam.